Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kazi ambazo tumekuwa tukizifanya za kuhudumia jamii, za kuhudumia watoto wanaofika kwetu, zinaendelea kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu na zinafanya vizuri. Na kwa mfano mbuyi mikubwa tumekuwa tukitengeneza ule uji ambao ni lishe kwa ajili ya watoto wagonjwa na wale ambao wana uhitaji na wale ambao hawapati pia mwili, yani hawanenepi. Uji ule tunaweka nafaka za kawaida kabisa, lakini tunatumia pia majani, mboga mboga za majani tunaweka ndani ya ule uji. Lakini pia tukaona kwamba ule uji ni kwa ajili ya watoto na wagonjwa na wasiopenda kunenepa. Sasa lakini hawa wengine ambao hawapendi kunenepa watumie nini kwa ajili pia iwasaidie kama ambavyo uji unavyosaidia watoto na wagonjwa. Basi ndio tukawa tumechukua pia na nafaka nyingine ambazo tunachanganya na mimea kama majani. Ndani yake kuna majani pia kuna mbegu ya mlonge na vitu vingine tunaviweka, na vile vitu tukavitengeneza vikawa kama majani ya chai, na ndio maana tukaita Nifo Miracle Chai. Na tuliita Nifo Miracle Chai baada ya kuona jinsi ambavyo inasaidia watu. Na tuliita Miracle Chai baada ya mimi kuchukua vijiko vitatu nikampa dada mmoja ambaye alikuwa na siku 7 hajapata haja kubwa, hajajisaidia. Alipokunywa ile alijisaidia mpaka akawa amekaribia kupoteza fahamu, kwa sababu utumbo wake mkubwa ulikuwa umekusanya sana, kwa sababu anakula lakini hapati haja kubwa. Basi baada ya pale aliendelea kupata haja kubwa kawaida na vitu vingine vilifunguka kwenye mwili wake, ikiwa ni pamoja na siku zake za hedhi zilikuwa zimevurugika, homoni zake daktari alimwambia zimevurugika, kwa hiyo zikawa zimekaa vizuri. Lakini pia alikuwa hana mtoto, akapata ujauzito, akapata mtoto, ndio pale tukaweza kuiita Nifo Miracle Chai. Na kirefu cha Nifo ni Nitetee Foundation. Kwa hiyo kule mbele ndo tukaweka chai, Nitetee Foundation Miracle Chai. Basi mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa makala yetu, ninaomba tu nikuunge na dada ambaye yuko UK na ameweza kutupigia simu. Alipiga simu akiwa anaomba maelekezo jinsi ya kupata hiyo chai, amnunulie shemeji yake aliyekuwa anaumwa, na tulimpa maelekezo, akaenda akamnunulia, akatuuliza, akaongea na mimi akaniuliza aitumie vipi. Nikamwambia ile kopo kwa sababu ni mgonjwa aitumie ndani ya siku 5 iwe imeisha. Sijui alitumia kwenye chai, sijui alitumia kwenye uji, sijui alitumia kwenye maji ya kunywa, sijui alitumia kwenye nini. Lakini ni siku 7 zimepita, leo amepiga simu na kunieleza ushuhuda ambao umenitoa machozi. Nimeongea naye akiwa kule nchini Uingereza na amenipa ushuhuda mkubwa na ameniambia zawadi atakayonitumia ni kwamba naomba nikatie tiketi ya ndege ya kutoka Mwanza niende Arusha nikamuone shemeji yake aliyepona. Basi naomba nikuache na hile, endelea kufuatilia. Nitakapofika kule Arusha nitakutana na shemeji yake na nitakachokiona tutakiona wote. Na nimeshtuka zaidi kwa sababu huyu shemeji yake ni daktari na ana hospitali. Tuombe Mungu jamani. Kuugua hakuchagui huyu ni maskini, huyu ni tajiri, huyu ni daktari, huyu ni mpiga debe. Maradhi yanapokuja yanakuja kwenye mwili wa mtu yoyote. Huyu kaka dada anasema walimkatia tamaa, lakini leo amesimama. Nasema ni Mungu amepitisha nguvu zake kwenye ile chai, inafanya muujiza kwa sababu ya kazi ambazo zimekuwa zikipita kwenye meza yetu, kazi ambazo zimekuwa ni ngumu na za kukatisha tamaa, lakini tunapambana, tunaombaomba, mwisho wa siku wale watu tunaowasaidia wanapata msaada. Nawashukuru sana, naomba tumsikilize Lilian.
Tuna mgonjwa wetu yo ambaye nimekuambia shemeji yangu ameugua kwa muda wa miaka 7.
Ndiyo, afu yani ulivyonipigia simu leo sikuwahi hata kusave namba yako.
Hey.
Kwa hiyo sikumbuki hata tuliongea lini. Kwa sababu yani sikuwa najua hata kama kuna mtu alishachukua dawa yangu kwenu.
Oh no. Maskini tulishachukua, nilichukua ile namba yako ya ofisi ndio akanipatia hii nyingine.
Ah, ehe.
Ehe, basi sasa tumejaribu Kumpeleka hospitali Muhimbili, hospitali zote Moshi, tumejaribu kuta sasa ugonjwa mpaka leo haukugundulika naumwa kitu gani, kwa sababu alivyoanza,
Ni nani alikuwa anaumwa nini? Eh.
alianza kwanza kupofuka macho, na yeye ni daktari.
Mhm. Mhm. Yeye mwenyewe ni daktari?
Alivyopofuka macho, basi yeye ni daktari kabisa na hospitali yake.
Maskini ya Mungu.
Kwa akawa amepofuka macho miaka 2, wametumia dawa, wametumia dawa, kipindi kile cha babu wa Loliondo.
Mhm. Mhm.
Miaka mingapi jamani? Miaka mingi sana, ndo alianza kupofuka macho. Baadaye akapata dawa za mitishamba, sijui alizipata wapi, akakaa amepona macho.
Eh.
Baada ya kupona macho hakuchukua hata mwezi,
Mm. Mhm.
akaanza sasa kuugua ugonjwa ambao haujulikani. Tukamwona kama ameparalyze mwili mzima kabisa, hawezi kutembea, hawezi kuinuka.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ikamwendea mwaka wa kwanza, tumehangaika, wa pili, wa tatu, wa nne, wapi, tukaanza mpaka kwenda sasa kwa wachungaji. Kila mchungaji tunayemuona sisi tuko naye.
Jamani.
Basi wakawa wanasema kwamba ni mambo ya kurogwa, sio bure, kwa sababu ugonjwa hauonekani. Mara ya mwisho nimempeleka Moshi kutibiwa,
Mhm.
vipimo vyote wamekosa. Nitakurushia hizo nani, hizo results utaziona.
Mhm.
Walisema hawapati ugonjwa wowote, wanachokiona hapo aenda kaombewe.
Mungu wangu.
Tukapata mchungaji mmoja ambaye yuko Arusha, ni mwombaji, kila mtu anamjua, ni mkubwa sana, amemwombea mpaka akaja nyumbani, imeshindikana.
Mungu wangu.
Kuna watu tuliwatafuta tena dawa, akaenda kumwombea ikashindikana.
Mhm.
Tumetafuta wachungaji wengine tena, wakati kuna watu walikuwa wakikuja wanasema kwamba atakayemtibu atakufa.
Yaani huyu atakaye mtibu, yani yeye ndo atakufa.
Atakayemtibu huyo mtu anayemtibu ndo atakufa, kwa sababu ni mambo ya uchawi.
Washindwe, mi ndo sifi.
Wala sio, wala hata hawawezi mwenzangu, wameshinda.
Haki mpaka nimejikuta nacheka.
Yaani hawawezi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wachungaji wote mwenzangu wapo Bongo wameshindwa kabisa, yani wameshindwa kabisa kumwombea kapona.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni 2 weeks ago sasa, 2 weeks ago, kwa sababu mimi nafuatilia kipindi chako sana na mume wangu anakupenda hatari.
Ehe. Mko naye huko UK?
Tuko naye huku tena kila siku yuko na wewe, ukisikia anavyosema mpaka unasikia machozi, anakusifia, yani kila siku ni jina lako, ulivyo na moyo wa upendo, ulivyo moyo wa kishujaa.
Jamani, jamani nashukuru sana.
Yaani na yeye mtasalim atakuongelesha nikishamaliza kuongea kitoka kazini. Kwa hiyo yeye ndo alitafuta, yeye ndo aliona hii dawa, hata sio mimi, kwa sababu muda wote yuko na kwenye peji yako.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo akaniambia hivi, mke wangu, kuna hii dawa ambayo imepatikana kwa Dafroa, naomba ujaribu kumtafuta. Yeye ndo akachukua na hizo namba, amehangaika usiku huo.
Ile chai sasa.
Kwa hiyo hiyo chai sasa akaniambia inaweza ikawa ni nzuri pia kwetu, umeona?
Mm, mm.
Nikasema ni kweli, unajua imeweka vitu vingi.
Mgonjwa ni nani yenu? Mgonjwa ni nani yenu?
Mgonjwa sasa ni shemeji yangu kabisa.
Ndugu yake na mme wako?
Dada yangu ndo ameolewa na huyo
Mgonjwa.
mgonjwa, na dadangu naye amesomea mambo ya medical assistant nani Mafinga.
Ehe.
Kwa hiyo wote walikuwa na wako pamoja kwenye hospitali yao.
Okay, ehe.
Kwa hiyo amekaa miaka yote hiyo, mambo yalivyoshindikana, basi tumetafuta dawa aloe vera imeshindikana, tukaenda kwenye madawa fulani yalitoka nani Malaysia, tumepoteza pesa, imeshindikana.
Mhm. Mhm.
Basi akawa tu amekaa tu nyumbani ametulia, ni mtu wa kujinyea hapo hapo.
Ehe.
Usiku ukienda utaona kuna viti ambavyo vimetoka huku kwa ajili ya angalau kumpumzisha wananyea hapo hapo kuliko kwa sababu alikuwa anajiharishia kwenye nguo.
Maskini.
Kwa hiyo tukatuma viti na wheelchair,
Mhm.
vikawa pia havisaidii kwa sababu anapojisaidia hakutalifu kwa sababu haelewi,
Maskini alikuwa ameparalyze. Alikuwa na yuko kama mtu aliye paralyze.
alikuwa ameparalyze hivyo hivyo.
Ehe.
Basi amejinyea kwa miaka mingi sana sana tu.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu wa kugeuzwa kugeuzwa hivyo, hatoki kitandani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa tulivyopata hiyo, mume wangu alivyonipa hizo nani namba, ndo nikatafuta hao mawakala,
Mhm.
Nikaongea nao, nilivyoongea nao ndo akaniambia kwamba hii dawa ni nzuri.
Mhm. Mhm. Wakala yupi uliongea naye, wa Dar au Arusha?
Nikasema huyo wa Arusha, nadhani nilikutumia jina lake pale, wa Arusha akaniambia sawa.
Mhm.
Sasa mimi sikutaka tu kuendelea kupoteza muda, nikachukua hiyo dawa nikamuomba huyo dada wakala. Ilikuwa ni wiki iliyopita siku ya Alhamisi.
Mhm.
Akasema nitapeleka, akapewa address na dadangu akapeleka kwake. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi mchana saa 6.
Yaani ni wiki iliyopita?
Tena, wiki iliyopita mpenzi wangu, unafikiri mbali?
Yaani ni wiki moja tu?
Yaani leo Alhamis tumefikisha wiki, sababu hiyo Alhamis alivyopata aliunywa jioni tu mara moja.
Ehe. Ehe.
Kwa ni wiki iliyopita. Kwa hiyo akala kama ametupenda, akaomba namba zangu, mtu mzuri sana, mtu mzuri mno.
Mhm.
Tena akasema inabidi sasa mzidishe, mchukue uji, mkiwa mnamtengenezea uji mnachukua na vijiko, badala viwili ongezeni viwe vitatu.
Kwa sababu nakumbuka nilikwambia aitumie ndani ya siku 5 kama sikosei, eh?
Ni kama una over. Uliniambia siku 5, sawa sawa.
Ehe.
Kwa hiyo ndo akawa ameanza kutumia ile Alhamis mara moja, Ijumaa asubuhi na jioni, hivyo asubuhi na jioni.
Mm.
Siku ya tatu shemeji yangu akaanza kupendeza usoni, alikuwa amezeeka vibaya sana.
Siku ya ngapi?
Tukasema mbona anabadilika uso? Siku ya tatu akaanza kupendeza, kunawili usoni, unafikiri sio yeye.
Wewe. Wewe.
Haki ya Mungu, uzee ukapungua kabisa. Nikasema huyu ni yeye, ni mwingine, sababu natumiwa picha asubuhi jioni, asubuhi jioni.
Maskini.
Sasa siku ya nne ikafika, naambiwa shemeji sasa hivi anajikalisha mwenyewe
Mm. Mm. Yaani alikuwaga hawezi kukaa.
na anaweza kusimama mpaka akalishwe.
Alikuwa hawezi kukaa.
Akikalishwa, hapana, ni mpaka akalishwe, na akikalishwa ni dakika chache, lazima alale tena, wamlaze tena, sababu anachoka.
Ehe.
Kwa hata kukaa ni mpaka akalishwe.
Ehe.
Kwa hiyo akawa amejikalisha mwenyewe siku ya nne, na mara nyingine akitaka kuinuliwa huwa wanamshika mikono watu wawili, wanaume ndo wanamshika, wanamuinua, alafu wanamshikisha nani magongo, wanamtembeza sekunde, anachoka, anarudishwa kulala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa siku ya nne alisimamishwa na mtoto wake mdogo, binti wa miaka 10, jamani, bila tagongo, bila chochote.
Yeye mwenyewe alimwambia nisimamishe au ilikuwaje?
Alimwambia nasikia na nguvu kweli, kwa sababu hata miguu ilikuwa imevimba.
Wewe.
Siku ya nne miguu yote ilikuwa hamna, sababu unapiga kwa video call, miguu kabisa haija, uvimbe umeisha wote.
Wewe. Yaani nasisimka mwili kama ninang'atwa na nyoka.
Yaani mimi mwenyewe hapa mpaka naongea maupele upele ya mwili yananitoka ya baridi.
Jamani.
Aliomba kusimama,
Mhm. Akaweza.
mtoto wake mpenzi amesimama na mtoto wa miaka 10. Fikiria kitoto tu kidogo kisichana, wakati alikuwa ananyanyuliwa na wanaume huku na huko. Kwa hiyo mtoto mdogo ndo alimuita, naomba unishike, akamshika mtoto akasimama naye.
Wewe. Mhm.
Siku ya nne hiyo wakasimama muda mrefu, afa akakaa, anakula amekaa, anajilisha mwenyewe.
Na alikuwa hafanyi hivyo.
Hawezi kabisa, hawezi, alikuwa na nguvu mwilini. Miaka 7 amelala.
Mungu wangu.
Kwa hiyo siku ya tano maajabu sasa. Siku ya tano mtoto wake tena amemshika, anatembea ndani barazani, na sio haijawahi kutokea.
Mhm. Mm. Amelala miaka mingapi?
Miaka 7. Yaani huu tunaomaliza au utakuwa ni wa 8.
Yesu. Ehe.
Miaka 7 ameenda hospitali zote, imeshindikana, kaombewa na wanabii unawajua wa kila aina, naogopa hata kuwataja, wanaojulikana kabisa wakubwa, imeshindikana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini amekuja kwa Dafrola, dawa yake nani, chai na majani ya, I mean, chai na hiyo nani,
Yaani wala yani nakwambia hivi Mungu alivyo ajabu.
uji.
Yaani ile ni chai tu tena, yani tena chai ambayo natumia hebo majani, yani vitu vya kawaida na uji natumia vitu vya kawaida.
Ndio.
Mimi nasema hivi unaitwa nani?
Naitwa Lilian, maajabu.
Nakwambia hivi Lilian, mimi naweza nikasema Mungu aliona jinsi ambavyo nimekuwa nikiombaomba kuhudumia wagonjwa, nimekuwa nikiombaomba kuhudumia watoto ninaowalea, nimekuwa nikiombaomba kila wakati ni kuomba.
Ndio.
Nadhani Mungu akasema tengeneza hiki kikawe maajabu.
Ndio.
Na ndio hicho Mungu amefanya, kwa sababu pia umeomba sana na watu wanaokuangalia wanakuombea sana, hasa mme wangu, nikwambie ukweli.
Mm. Jamani, jamani.
Yaani unaombewa na watu sana, yaani jina lako linatajwa kila wakati, hakuna mtu kama huyu, hakuna yaani jina lako linaongelewa kila wakati. Kwa hiyo Mungu lazima akutumie wewe.
Yaani katika watu wote waliotumia hii chai na huu uji, nimeshapata miujiza mikubwa mikubwa mikubwa, lakini huyu wa kwenu amekufunga.
Ndio.
Yaani natamani niende nikamuone, natamani.
Ehe.
Yaani si nifanyeje nikamuone.
Sasa huyu nitakupa nauli ukamuone, yaani nakuchangia ukamuone,
Mungu wangu. Ewe, ngoja nisimame.
nitafurahi zaidi.
Jamani, asante.
Nitafurahi sana ukamuone, yani nitafurahi sana sana, na mimi ndio furaha yangu.
Oh. Jamani, naomba, yuko wapi? Yuko Arusha, yuko Dar?
Yuko Arusha.
Yaani mami nakuomba, yani naomba nini? Yaani nikipata nauli hata kesho naenda.
Mami, nakutumia nauli kesho M-Pesa, uende ukamuone. Kwa kweli ni ushuhuda wa kipekee, ushuhuda wa kipekee.
Mungu huyu.
Miaka 7 mtu hainuki, leo anatembea, anainuka.
Mungu huyu. Dada, yani dada asante, yani asante. Yani kitendo cha kunipa ushuhuda peke yake kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Naomba Mungu aendelee tu kuilinda.
Imagine.
Yaani alinde tu hii miti ninayotengeneza kwa ajili ya hii hebo.
Amen.
Yaani Mungu huyu dada, nimeshapata ushuhuda kubwa.
Amen.
Nimeshapata maushuhuda makubwa ambayo sio ya kawaida.
Amen. Na utapata mengi na mengi na mengi.
Yaani watu ambao walikuwa wanajichua. Unajua kuna vijana ambao wamejichua kwenye maisha yao ya ujana. Kwa hiyo wanapokuja kuwafikia kuoa wanakuwa hawana tena zile nguvu zao za asili.
Ndiyo.
Wengi, yani wengine wananiambia dada, natamani kujipiga picha nikutumie.
Aha.
Nisema wewe ni dadangu, lakini ninachokiona kwenye mwili wangu siamini, siamini kama ni mimi.
Maskini.
Yaani nakwambia hivi.
Wow.
Yaani nakwambia hata si niongee nini.
Ndiyo.
Jana wakati umenipigia simu ile mwanzo nikakwambia niko ofisini kwa mtu naomba niongee na wewe baadaye. Nilikuwa ofisini kwa dada mmoja.
Ndiyo.
Jana nimepita nikampa kikopo kimoja cha majani. Nikamwambia hebu kakoroge hii unywe. Nilimkuta analalamika miguu, mgongo, hajisikii vizuri. Nikamwambia nina chai kwenye gari ya mtu. Ngoja nikupe tu mimi nitarudi dukani nikachukua nyingine nimpelekee. Nikampa. Leo kanipigia simu kaniambia dada nakuomba popote ulipo njoo ofisini kwangu.
Mhm.
Basi nimeenda ofisini kwake. Nimefika akaniambia Flora, ile kitu ulionipa ni nini?
Ndiyo. Mhm.
Nikamwambia ni chai, ni majani tu ya chai. Akaniambia hivi unajua nimetembea?
Ehe.
Akasimama, akaanza kurukaruka, akaanza kubinuka mdomo, mgongo.
Wow. Unasikia?
Nikasema he?
Jesus.
Nikamwambia unanitania wewe. Akaniambia nina wiki nzima nilikuwa sipati choo. Leo nimejisaidia nyumba nzima imenuka choo changu.
Jamani, unaona huo muujiza huo?
Yaani akaniambia niambie nikupe nini, nikusaidie nini. Kazi zangu nilizokuwa nimeenda kufanya ofisini kwake akaniambia nazifanya bure, usilipie chochote, mimi nitalipa kila kitu.
Haleluya.
Gharama ya zaidi ya 300,000 akaniambia nalipa mwenyewe.
Jamani, kabisa lazima afanye hivyo jamani.
Yaani dada nimefurahi.
Umemsaidia, umemponya.
Kwanza naomba unisamehe nimekurekodi hapa. Yaani natamani kila mtu asikie.
Usijali. Wala usijali mpenzi, usijali, ndio itakuwa ushuhuda kwa dunia nzima, kwa sababu kuna wengine ambao labda wana watu wao wameteseka
Naomba namba za mgonjwa kabla sijasahau. Nipe namba za mgonjwa nisije nikalala usiku nikafa sijaongea naye.
na sawa, nakurushia sasa hivi mpenzi wangu, usijali, nakurushia.
Nakushukuru, nakushukuru sana. Yaani mimi hata usiponitumia nauli nitatafuta nauli nikamuone.
Ndiyo.
I promise you.
Hapana, yaani tutachangiana kwa kweli, lazima. Yaani hii kitu ulichokifanya ni kikubwa sana, ni kikubwa sana, yaani mpaka natetemeka hata mimi.
Jamaa.
Dadangu mwenyewe alikuwa ameshakondo, nafikiri ndio mgonjwa, kwa sababu kauguza muda mrefu, kunyenyua kunyenyua, ameisha.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Yaani ukimwona fie ndio mgonjwa, mpaka na yeye nimemwambia inabidi anywe hiyo chai na nani na uji ile na yeye hapa angalau nguvu zije, ndo kesho nadhani anaweza, amesema atapiga simu kesho apelekewe, kwa sababu yani ukimuona unamuonea huruma.
Anywe na uji. Yaani
Kuuguza ni miaka mingi sana.
kuuguza muda mrefu inachosha mami, na ukiona mtu ameuguza miaka 7 bado ana mapenzi na mume wake, ujue ni watu walikuwa wanapendana na ni watu waliosoma. Haki ya Mungu, sisi binadamu sisi sio.
Ni wasomi wamependana,
Sisi sio tena.
Kabisa.
Mwenzio akiugua mwaka tu unaanza kumnyanyapaa, unaanza kumfanyia vitu. Nakutana na hizo kesi mi sana. Watu wanafanyiana unyanyapalia wa kijinga kijinga.
Jamani.
Kama amemuuguza muda mrefu hivyo na Mungu ameamua sasa ngoja ampumzishe.
Ndio. Yaani Mungu alichokifanya, mi naona miujiza, yaani naona mpaka nasikia yani nguvu zinakosekana mwilini, kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa unakaa tu nasubiri tu muda, una namna tena, sikufichi, kwa sababu tulikuwa tushachoka.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Tumehangaika sana, hata mimi nimemhangaikia sana sana. Kwa hiyo ilikuwa imeshafikia hatua hakuna namna tena, kwa sababu yani
Alafu ni mtu alikuwa na hospitali yake.
mpaka na manesi amekodisha, na manesi kibao ana, yani ana sehemu yake ambao hapo kwake kuna nyumba za quarters pale, manesi wanaishi pale pale. Sasa kwa sababu ya kuugua muda mrefu,
Wa kumhudumia manesi kwa ajili
wanaofanya kazi kwenye hiyo hospitali
hospitali yake yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe ni daktari.
actually alikuwa na mbili.
Na yeye mwenyewe ni daktari.
Anazo mbili, moja Moshi na yeye ndo daktari.
Ya Rabbi.
Na mke wake pia ni daktari, anafanya mambo yote kuzalisha nini. Kwao walikuwa na mke wake muda wote. Kwao na manesi wako pale ambao wamewaajiri, naona walikuwa wanapata kipato sana sana. Sasa baada ya kuugua, tunajua ndo mambo yakawa slow kwa sababu daktari ndo huyo mgonjwa. Yaani ni mambo mengi, ukienda huko tutaongea na utaambiwa mengi na nitakwambia mengi tu. Yaani inasikitisha sana, yaani furaha tulionao ni kubwa kubwa.
Yaani dada, kiukweli nimeshindwa kujizuia. Yaani nahisi tu machozi yanatoka yenyewe, hata si yanatoka wapi. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru, yani namshukuru tu Mungu.
Kutia nguvu na utafika.
Wanakuja wanainuka maadui, wanainuka watu ajabu ajabu. Dada, yani nina haso asikwambie mtu. Yaani nina haso.
Naelewa, naelewa.
Mtu unajua, ngoja nikwambie, hii chai mtu ananunua hii kopo moja, analinunua kopo moja shilingi 10,000. Anaenda anaigawa kwenye makopo, kwenye vipaketi 6, anauza shilingi 10,000 10,000 mara 6.
Ndio.
Kwa hiyo anaitoa kwenye kopo langu, anaihamishia kwenye paketi nyingine za plastiki, anauza kila kipaketi ambacho kina kijiko kimoja anauza shilingi 10,000.
Oh no. Hey, Mungu wa Israeli. Ndio mitihani ya dunia, lakini Mungu no, Mungu atatenda muujiza, wataacha tu, kwa sababu hiyo ni haki yako.
Lakini yani ni Mungu.
Mungu ndo amekupa hicho kipaji, amekupa hizo nguvu na ana sababu ya kufanya hivyo. Mbona hajawapa wengine jamani? Ana sababu, ameona wewe ni nani katika jamii, unafanya mambo makubwa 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 ambayo yani hata kuelezea mtu unashinda.
Yani
Unajua mtu akiingia kwenye peji yako kama mimi mwepesi, unalia tu tena, ulilii wagonjwa, unalia kwa ajili yako wewe.
nini?
Huyu dada na roho gani? Dada Flora na roho gani?
Wananiambia na act.
Yeye ni mtu aina gani?
Wananiambiaga, wanasemaga we una act. Yaani wewe kuna wanaofanya ukweli lakini wewe una act. Nawaambia nita act mpaka dakika ya mwisho. Mpaka siku ya mwisho nitakuwa na act.
Wanaosema hivyo maskini ya Mungu wanatia huruma, Mungu awasamehe kwa sababu hawajui maana ya kuact ni nini. Alafu ukiact alafu upate nini sasa? Upate faida gani ya kuact?
Sijui sasa mimi manake kama ni kiki, sijui kama hizo ndo kiki, mimi sielewagi lini basi niwe maarufu kama ni kiki natafuta jamani. Why?
Acha, yani hao watu binadamu wa hivyo lazima wawepo. Si unajua ni shetani, shetani yupo, unafanya kazi ya Mungu usisahau. Kwa hiyo lazima utapata vipingamizi vingi. Shetani lazima atakuwa na yuko na wewe muda wote, anatafuta watu wake ndio anakuja kukuambia maneno ambayo kukurudisha chini, lakini usikate tamaa, tuko nyuma yako, hata kama tuko hapo kwenye maombi.
Yaani asante sana.
Narudia tena, hasa mume wangu, kwa kweli tunakuombea
Yaani na usisahau kumwambia niongee.
na yani na
Yaani akipiga simu hata kama naoga natoka bafuni na mapovu.
lazima
Yaani leo nitakuwinda leo.
kwa kweli, yani kirudi tu
Hey.
na mimi silali mpaka kusikize sauti, manake hapana.
Eh.
Jina lake ni dada yake tu, dada Flora jamani, kila siku yani akitoka kazini, kitu cha kwanza anaangalia umeweka nini, umeposti nini, haendi pengine.
Yaani mi kwanza nilikuwa naona anaanza kuchosha watu na mambo yangu ya mara chai, mara uji, mara chai, mara uji. Nikasema mimi mbona watu watanichoka?
Sasa ndo umetubariki kushinda hata mwanzo, hujui tu, ndo umetubariki kabisa.
Jamani, asante sana Lilian.
Yaani wewe endelea kuweka, tuko pale kwa ajili yako, weka kabisa chochote utakachowiwa Mungu amekuonyesha, weka, usiogope binadamu.
Nashukuru sana Lili, nakushukuru sana sana sana. Naomba nitumie namba Yaani nitumie tu namba kwanza, mengine yatafuata baadaye.
Nitakutumia.
Niongee kwanza na kaka.
Okay mpenzi, basi nakurushia sasa hivi and then, lakini baadaye nitakushtua tena, utanisamee mume wangu akirudi.
Yaani mimi naisubiri, sio kwamba nitakusamee, mimi naomba nisubiri simu yako.
Usijali, basi waisubiri na ukitaka tu rekodi, yani sisi hatuna shida kabisa.
Eh. Jamani asante, asante sana. Yaani asante sana. Matomaso leo. He.
Asante nawe, nakupenda sana mwa nyingi sana, nakupenda sana.
Mwa, na mimi pia nakupenda sana darling.
Mwa, mwa, mwa. Okay, basi baadaye kidogo.
Maswali mengine ya familia nitakuja tutaendelea kuyaongea kwa heri.
Ninayo mengi sana tu, kwa hiyo nina mengi baadaye.
Haya mama. Sasa inabidi uje uchukue chai uje uuze huko ulipo.
Okay,
Uje uchukue chai mama, uwape wengine walioko huko.
lazima
Ndege zimefunguliwa.
lazima, yani tutaongea hiyo tayari, hiyo tayari nimeshafunguliwa, lazima nifanye hivyo.
Asante sana Lily. Haya mami.
Oh, okay my dear, basi asante, nitakupigia baadaye.
Shukran mami.